And infrastructure.
Nao muungano wa watu wanaoishi na ulemavu umejitokeza na kushutumu vikali watu wanaotumia mitandao ya kijamii kukejeli watu wenye ulemavu. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi kutoka muungano huo wamesikitikia pakubwa baada ya kuona jinsi baadhi ya Wakenya wanawakejeli watu wenye ulemavu nchini. Viongozi wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka za kisheria na kuwatia mbaroni watu wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya ili kuendeleza uovu huo.
United Disabled Persons of Kenya, together with organizations of persons with disabilities and the Kenya Organization of Youth with Disabilities, strongly condemns the recent social media content circulating on TikTok and other platforms that mock, ridicule, and exploit individuals on the basis of disability. Such actions are dehumanizing, demeaning, discriminatory, and complete violation of dignity and the rights of persons with disability.
The Persons with Disability Act 2025, under Section 46, prohibits any form of ridicule, insult, or exploitation of persons with disability and mandates equal treatment and participation across all areas of life. Similarly, Section 27 of the Computer Misuse and Cyber Crimes Act 2018 criminalizes the creation, publication, or transmission of content intended to ridicule, harass.
We urge the Communications Authority of Kenya and social media companies to take urgent measures to remove harmful and discriminatory content and to enforce strict penalties against those who use disability as a source of ridicule or entertainment. And Parliament, through both the National Assembly and the Senate, must prioritize stronger legislative and policy frameworks to combat cyber discrimination.
Serikali ya kitaifa kupitia afisi ya mwakilishi